Ay naam. Qala wat-tumaanina fi hadhihi al-af'ali ruknun lima taqaddama. Wat-tumaanina, na kutulizana. At-tumaanina hiya as-sukun. At-tumaanina hiya as-sukun walau qalla. Tunaosema neno at-tumaanina ni as-sukun, kutulizana, walau qalla, na hata kama kutakuwa kwa hali ya uchache. Baadhi ya ahlul ilm wakasema wat-tumaanina hiya as-sukunu bikadri dhikri alwajib, na at-tumaanina ni as-sukun, kutulizana, bikadri dhikri alwajib, kwa makadirio ya dhikri ya wajib. Kwa Sheikh anatuambia watumaanina fi hadhihi al-af'ali, na kutulizana katika hivi vitendo, ay fil arkani al-fi'liyya, ay fil arkani al-fi'liyya, anakusudia katika nguzo za vitendo. Lianna al-arkana tankasim ila qismayn, kwa sababu vitendo hivi vya kwenye swala kuna vitendo vya maneno na kuna vitendo vya vitendo. Kwa hiyo hali ndio hivyo hivyo, hata nguzo za swala zimegawanyika katika mafungu mawili. Kuna nguzo ambazo ni za vitendo na kuna nguzo ambazo ni za kauli. Yana al-arkan tanqasimu ala qismain, arkan al-fi'l wa arkan al-qawl. Kuna nguzo za vitendo na kuna nguzo za kauli. Kwa anasema na kutulizana katika hivi vitendo ruknun, ni nguzo, lima taqaddama fi hadithi almusii salatahu, lima taqaddama fi hadithi almusii salatahu, kwa ajili ya yale ambayo imetangulia katika hadithi ya mwenye kukosea swala yake ambayo tumesoma hivi punde. Kadhalika akasema waraa Hudhaifatu rajulan la yutimmu ruku'ahu wala sujudahu, na Hudhaifa alimuona mtu ambaye alikuwa hatimizi rukuu yake wala sijida yake. Faqala lahu Hudhaifa akasema kumwambia huyo mtu, ma sallaita, wewe haujaswali, wewe haujaswali. Walau mitta lamitta ala ghairi fitrati llahi allati fatara alaiha Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, na lau utakuwa ni mwenye kufa, utakuwa ni mwenye kufa juu ya yasiyokuwa maumbile ya Allah ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba juu ya hayo maumbile Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fanafa anhu Hudhaifatu as-salata, fanafa anhu Hudhaifatu as-salata. Kwa hiyo Hudhaifa akakataa kwa yule mtu swala, yani ile swala yake aliyoiswali akaikataa, na akasema lau utakufa kwa hali hii, wewe utakufa katika maumbile yasiyokuwa ya Allah. Lesh liadami tumaanina, liadami atumaanina, kwa kuto kutulizana kwake. Yani yule mtu alikuwa na dokoa swala yake, alikuwa hatulizani. Fadalla ala anna tumaaninata la tatimmu salatu biduniha, fadalla ala anna tumaanina, ikajulisha juu ya kwamba hakika kutulizana la tatimmu salatu biduniha, haitimii swala bila ya kutulizana. Thumma qala rahimahullahu ta'ala wat-tashahhudu al-akhiru ruknun, na tashahudi ya mwisho ni nguzo. Wat-tashahhudu al-akhiru ruknun, na tashahudi ya mwisho ni nguzo. Liqauli Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, kwa ajili ya kauli ya Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, kunna naqulu qabla an yufradha alaina at-tashahhud, tulikuwa tunasema kabla haijafaradhishwa juu yetu tashahhud. Tulikuwa tunasema kabla haijafaradhishwa juu yetu tashahhud, assalamu ala Allahi, assalamu ala Jibril wa Mikail. Kwa tunasema assalamu ala Allah, aman iwe juu ya Allah, assalamu ala Jibrila wa Mikail, amani iwe juu ya Jibril na Mikail. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la taqulu hakadha, msiseme hivi. La taqulu hakadha, msiseme hivi. Walakin qulu at-tahiyatu lillah ila akhir al-hadith, lakini semeni at-tahiyatu lillah mpaka mwisho hadithi. Rawahu an-Nasa'i wa ruwatuhu thiqat. Kwa hiyo Ibn Mas'ud radhiallahu ta'ala anhu anasema kunna naqulu qabla an yufradha alaina madha at-tashahhud, fadalla ala anna at-tashahhud al-akhira mafrudhun, fadalla ala anna at-tashahhud al-akhira mafrudhun, ikajulisha juu ya kwamba hakika tashahhud ya mwisho ni faradhi. Fadalla ala anna at-tashahhud al-akhira mafrudhun, ikajulisha kwamba hakika tashahhud ya mwisho ni faradhi. Wa annahu la budda min kauni dhalika fi hali julusi, wa annahu la budda min kauni dhalika fi hali julusi, na kwamba hakuna budi kuwa hilo ni katika hali ya kuketi kwake, yani alete tashahudi ya mwisho hali ya kuwa amekaa, yani hawezi kuleta hali ya kuwa amesimama, bali ataleta hali ya kuwa amekaa. Fatashahudu al-akhir, fatashahudu al-akhir wal julus lahu, fatashahudu al-akhir wal julus lahu was-salatu ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, was-salatu ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa at-taslimatani, wat-taslimatani kulluha arkan. Fatashahhudu al-akhir, tashahhudi ya mwisho, waljulusu lahu, na kukaa kwa ajili ya tashahudi ya mwisho, wassalatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam, na swala ya mtume sallallahu alayhi wasallam, yani kumswalia mtume sallallahu alayhi wasallam, wa at-taslimatani, na salamu mbili, kulluha arkanun, hivyo vyote ni nguzo. Kulluha arkanun, hivyo vyote ni nguzo. Na anasema walwajibatu, alwajibatu jam'u wajib, alwajibatu jamu wajib. Tunaposema neno wajibat ni wingi wa neno wajib, wa huwa ma kana fiha, wa huwa ma kana fiha la taskut amdan, la taskut amdan wa tasqutu jahlan wa sahwan. Alwajib ma kana fiha ni kitu ambacho kinakuwa ndani ya swala. La yaskutu amdan, la yaskutu amdan, hakianguki kwa makusudi. Wa yasqutu sahwan wa jahlan, na kinaanguka kwa hali ya kusahau na hali ya ujinga. Hiyo ndo wajibu. Yani Hanabila swala wao wanagawa katika mafungu matatu, kuna al-arkan, kuna al-wajibat na kuna as-sunan. Rukun tumesema ma kana fiha la yaskut amdan wala sahwan wala jahlan. Walwajibu ma kana fiha la yaskutu amdan wa yaskutu sahwan wa jahlan. Wajib hawaanguki kwa makusudi, lakini unaanguka kwa kusahau na kwa ujinga. Kwa hiyo anasema wal wajibatu allati tasqutu sahwan wa jahlan la amdan, na wajibati za swala ambazo zinaanguka kwa hali ya kusahau, allati tasqutu sahwan wa jahlan, ambazo zinaanguka kwa hali ya kusahau na kwa hali ya ujinga vile vile, la amdan, lakini ambazo hazianguki kwa makusudi. Thamania ni nani? At-takbiratu ghairu al-ula, at-takbiratu Ghair al-ula, takbira isiyokuwa ya kwanza. Ghairu al-ula yani ada al-ula, takbira isiyokuwa ya kwanza. Lianna takbirata al-ula ماذا نقول؟ ركن، أليس كذلك؟ إيه، لأن تكبيرة الأولى ركن، kwa sababu ile takbira ya kwanza ni nguzo ambayo tumesema inaitwa takbiratu al-ihram, ambayo inaitwa takbiratu al-ihram. Kwa hiyo wajibu wa kwanza ni takbira isiyokuwa ya kwanza, takbira isiyokuwa ya kwanza. Anasema watasmi'u, wajibu wa pili ni tasmi', wa huwa qawlu sami Allahu liman hamida, wa huwa qawlu sami Allahu liman hamida. Tunaposema tasmi' ni kauli ya kusema sami Allahu liman hamida. Likulli musallin, kwa kila mwenye kuswali. La qala lilimami wal munfaridi, kwa imam na anayeswali peke yake. Yani anayesema sami Allahu liman hamida ni imam na mtu ambaye anaswali peke yake. Tayib, wal ma'mum ma yaqulu shay'an, ma'mum hasemi kitu, anasemaje? Kwa hiyo huyu imamu na munfarid wanasema haya maneno wakati gani? Inda al-qiyama au inda ar-rafa? Inda ar-rafa mina ar-ruku. Lakini hao wanasema rabbana walakal hamd wakati gani? Haya maneno wanayosema aliyekuwa wanainuka. Kwa hiyo kadhalika wanasema sami Allahu liman hamida rabbana walaka alhamdu. Hii rabbana walaka alhamdu wanasema wakati gani? Wakati wameshasimama. Tukasema maamuma yeye anasema kitu. Tukasema anasema nini? Rabbana walaka alhamdu. Anasema wakati gani? Ha? Wakati wa akishasimama. Maana kwamba wakati wa kuinuka asemi kitu. Ha? Wakati anainuka. Akishasimama hiyo mil as-samaa wa mil al-ardhi nakuja. Tayib. Huyu imam na munfarid wanasema haya maneno wakati wanainuka. Wanasema haya maneno wakati wanainuka, yani wakati wanatoka katika rukuu kwenda katika itidali. Wakati wa kunyanyuka ndo wanasema sami Allahu liman hamida. Wakishainuka ndo wanasema rabbana walakal hamdu. Maamuma kwa mapito ya Sheikh na ndo madhhabu ya Hanabila, wakati anainuka ndo anasema rabbana walakal hamdu. Akisha simama hasemi kitu. Maamuma akisha simama hasemi kitu. Hiyo mil as-samaa wa mil al-ardh wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd, wanasema haya maneno ni katika vitu ambavyo imam anavibeba kumbebea maamuma. Tamam. Tayeb. Thumma qala wat-tahmidu lilkulli, wat-tahmidu wa huwa qawlu rabbana walakal hamdu. Na tahmid yani kauli ya kusema rabbana walakal hamdu lilkulli. Wakisema lilkulli yani lilimami wal maamumi wal munfarid, ndio makusudio ya kauli yake lilkulli, yani kwa imam na maamuma na anayeswali peke yake. Wa tasbihu ruku'in, na tasbihi ya kwenye rukuu. Wa tasbihu ruku'in, na tasbihi ya kwenye rukuu. Tunasemaje kwenye rukuu? Subhana rabbiya al-azim. Wa sujudin, ay wa tasbihu sujudi, wa tasbihu sujudi, na tasbihi ya kwenye sijida ambayo tunasema subhana rabbiya al-a'la. Ngapi mpaka hapo? Ngapi?
Ha? At-takbira ghair al-ula moja, at-tasmi' lil-imam wal-munfarid mbili, at-tahmidu lil-kull tatu, tasbihu ruku'in nne, wa tasbihu sujudin tano, wa qawlu rabbi ighfir li baina sajdatayn, wa qawlu rabbi ighfir li baina sajdatayn, na kauli ya kusema rabbi ighfir li baina ya sijida mbili, kauli ya kusema rabbi ighfir li baina ya sijida mbili, sita, sio? Watashahhudu al-awwal wal julusu lahu, watashahhudu al-awwal saba, na tashahudi ya kwanza, wal julusu lahu, na kikao cha kukaa kwa ajili ya tashahudi ya kwanza. Ngapi hizo? Nane. Wama ada dhalika sunanu aqwal wa af'al, visivyokuwa hivyo, yani ma ada al-arkani wal wajibat, wama ada dhalika, yani ma ada al-arkani wal wajibat, na vile visivyokuwa al-arkan na vile visivyokuwa al-wajibat, sunan aqwal wa af'al, ni sunna za maneno na sunna za vitendo. Fantahaina min al-arkan wantahaina aidan min alwajibat, al'ana nantaqilu ila as-sunan. Naam. Was-sunanu jamu sunnati, was-sunanu jamu sunna, na neno sunan ni wingi wa neno sunna. Wa hiya ma kana fiha, wa hiya ma kana fiha wa yasqutu amdan wa sahwan wa jahlan. Sunna ni kitu ambacho kinakuwa ndani ya swala, wa yasqutu amdan, na kinaanguka kwa makusudi, wa sahwan, na kinaanguka kwa hali ya kusahau, wa jahlan, kadhalika kinaanguka kwa hali ya ujinga. Naam. Iqra.
أحسن الله إليكم. وسنن الأقوال 17: الاستفتاح والتعوذ والبسملة والتأمين وقراءة السورة في الأوليين وفي سورة الفجر وفي صلاة الفجر والجمعة والعيد والتطوع كله، والجهر والاقتفات وقول إلى السماوات والأرض إلى آخره، وما زاد على المرة في تسبيح ركوع وسجود، وقول رب اغفر لي، والتعوذ في التشهد الأخير، والصلاة على آل النبي صلى الله عليه وسلم والبركة عليه وعليهم. وما سوى ذلك فسنن أفعال، مثل كون الأصابع مضمومة مبسوطة مستقبلا بها القبلة عند الإحرام والركوع والرفع منه، وحطهما عقب ذلك، وقبض اليمين على كوع الشمال، وجعلهما تحت سرته، والنظر إلى موضع سجوده، وتفريقه بين قدميه في قيامه، ومراوحته بينهما، وترتيل القراءة، والتخفيف للإمام، وكون الأولى أطول من الثانية، وقبض ركبتيه بيديه مفرجة الأصابع في الركوع، ومد ظهره مستويا، وجعل رأسه حياله، ووضع ركبتيه قبل يديه في سجوده، ورفع يديه قبلهما في القيام، وتمكين جبهته وأنفه من الأرض، ومجافاة عضده عن جنبيه، وبطنه عن فخذيه، وفخذيه عن ساقيه، وإقامة قدميه، وجعل بطون أصابعهما إلى الأرض مفرقة، ووضع يديه حذو منكبيه مبسوطة الأصابع إذا سجد، وتوجيه أصابع يده مضمومة إلى القبلة، ومباشرة المصلي بيده وجبهته، وقيامه إلى الركعة على صدور قدميه متعمدا بيده على فخذيه، معتمدا بيديه على فخذيه.
Mu'tamidan.
والافتراش في الجلوس بين السجدتين، والتشهد والتورك في الثاني، ووضع يديه على فخذيه مبسوطتين مضمومتي الأصابع مستقبلا بهما القبلة بين السجدتين وفي التشهد، وقبض.
سبابتها والالتفات يمينا وشمالا في تسليمه، وتفضيل الشمال على اليمين في الالتفات.
Tayib. Barakallahu fik. Thumma baada dhalika qala الشيخ رحمه الله تعالى فسنن الأقوال 17. Na sunna za maneno ni 17. Sunna za maneno ni 17. Qala al-istiftah. Sunna ya kwanza kabisa ni al-istiftah. Yani anakusudia dua al-istiftah, dua ya kufungulia swala. Wat-ta'awudh, na sunna ya pili katika sunna za maneno ni at-ta'awudh, yani kaula a'udhu billahi minash shaitani rrajim. At-ta'awudh anakusudia kauli ya kusema a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wal basmalatu, na sunna ya tatu ni albasmala, wa hiya qawlu bismillahir rahmanir rahim. Basmala ni kauli ya kusema bismillahir rahmanir rahim. Sunna ya nne qala wat-ta'minu, na kusema amin, kusema amin. Tano anasema wa qira'atu surati fil ulayaini, wa qira'atu sura fil ulayaini, na kusoma sura katika rakaa mbili za mwanzo. Kusoma sura hapo aliposema wa qira'atu sura ba'da al-Fatiha, na kusoma sura baada ya suratul Fatiha fil ulayaini, katika rakaa mbili za mwanzo. Yani katika kila swala ambayo ina zaidi ya rakaa mbili, zile rakaa mbili za mwanzo baada ya kusoma sura al-Fatiha mtu atakuwa amesoma sura baada yake. Wa fi salati al-fajr, yani wa qira'atu sura baada al-Fatiha fi salati al-fajr, na kusoma sura baada ya sura al-Fatiha katika swala ya alfajiri. Wal jumu'ah, kadhalika kusoma sura baada ya sura al-Fatiha kwenye swala ya Ijumaa. Wal Eid, kadhalika kusoma sura baada ya sura al-Fatiha kwenye swala ya Eid. Watatawwu'i kullihi, na swala za sunna zote. Watatawwu'i kullihi, na swala za sunna zote. Mtu anapokuwa na swala ya sunna, basi atakuwa ni mwenye kusoma sura baada ya suratu al-Fatiha. Wal jahr ay bil qiraa, na kudhihirisha kisomo. Wal jahr ay bil qiraa, na kudhihirisha kisomo. Kudhihirisha kisomo kwa maamuma, ay kwa imam na munfarid, kwa imam na anayeswali peke yake. Imam haina ishkali. Anayeswali peke yake akiamua kudhihirisha kisomo atakuwa ni mwenye kudhihirisha kisomo. Ama maamuma sio sheria yeye kudhihirisha kisomo. Je, mwanamke akiswali na. Unaweza kuongezea Sheikh? Kwa hiyo akiwa yuko peke yake anaruhusiwa. Na sahihi. Mwanamke kama itakuwa yuko peke yake au kama wanayemsikia ni mahrimu zake, anaweza kudhihirisha bila ya kunyanyua sauti na kuwa sauti ya juu zile sehemu ambazo imamu anakuwa ni mwenye kudhihirisha.
Inajuzu. Ama kukiwa na watu ambao si maharimu zake, itakuwa ni jambo ambalo halijuzu. Wal ikhfatu kadhalika na kuficha zile sehemu ambazo ni sunna kuficha, kama ilivyokuwa katika swala ya dhuhuri na mfano wake. Wa qawlu mil'a as-samawati wal ard ila akhirih, na kauli ya kusema mil'a as-samai wal ardi na mwisho wake, yani mpaka mwisho wake. Wama zada ala al-marrati fi tasbihi ruku'in wa sujudi, wama zada ala al-marra, na chenye kuzidi mara moja, fi tasbihi ruku'in wa sujudin, katika tasbihi ya kwenye rukuu na tasbihi ya kwenye sijida. Yani anachokusudia ni kule kusema subhana rabbiyal azim mara ya tatu, kadhalika mara ya pili, kadhalika kusema subhana rabbiyal ala mara ya pili na mara ya ngapi? Ya tatu ni sunna. Imamu analeta mara ngapi? Subhana rabbiyal azim, imamu analeta mara ngapi? Sunna ya ukamilifu kabisa. Mara ngapi? Mara 10. Maamuma tabi'un li imami, maamuma anakuwa ni mwenye kumfuata imamu wake, na almunfarid al-urf, almunfarid al-urf. Wa qawli rabbi ighfir li, yani wama zada ala almarra fi qawli rabbi ighfir, wama zada ala almarra fi qawli rabbi ighfir, na kile ambacho kinazidi mara moja katika kauli ya kusema rabbi ighfir, yani kusudia baina sajidatayn. Kusema rabbi ighfir tumeona kuwa ni wajibu, lakini mtu kusema zaidi ya mara moja, ile mara ya pili inakuwa ni sunna. Kadhalika ikiwa ataleta mara ya tatu inakuwa ni nini? Ni sunna. Na kusema mara tatu ndo a'la al-kamal katika kusema rabbi ighfir li. Wat-ta'awudh fi at-tashahhud al-akhir, hapa tuliposema wat-ta'awudh uktub min arba fi at-tashahhud al-akhir, na kujikinga kutokana na vitu vinne katika tashahudi ya mwisho. Wata'awudh min arba fi at-tashahhud al-akhir, na kujikinga kutokana na vitu vinne katika tashahudi ya mwisho. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr wa min adhabi an-nar wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Hii ndio makusudio yake. Wassalatu ala ali nabii sallallahu alayhi wasallam, wassalatu ala ali nabii sallallahu alayhi wasallam, na kuwaswalia watu wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunasema Allahumma salli ala as-salatu al-ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sheikh anatuambia sunna ni kuwaswalia watu wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Sunna ni ile wa ala ali Muhammad, lakini tunaanza kusema Allahumma salli ala Muhammad. Hii Allahumma salli ala Muhammad tumeeleza kuwa ni nguzo katika nguzo za nini? Za swala. Kwa hiyo kuanzia wa ala ali Muhammad mpaka mwisho wa as-salatu al-ibrahimiyya ni sunna.
Fahimtum? Mmefahamu? Tayib. Walbarakatu alayhi, yani walbarakatu ala man? Ala nabii sallallahu alayhi wasallam, wa alayhim, yani wa ala ali an-nabii sallallahu alayhi wasallam, na kumuombea baraka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika ni sunna kuombea baraka watu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. As-salatu al-ibrahimiyya, tunasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahim. Hiyo ndio riwaya mashuhuri kwa Hanabila. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidun Majid. Ijapokuwa haina shida kusema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim. Kwa hiyo bado tunaposema wabarik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad mpaka mwisho wake, hayo yote ni sunna, hayo yote ni sunna. Wasiwa dhalika fasunanu af'al, wasiwa dhalika fasunanu af'al, na visivyokuwa hivyo ni sunna za matendo. Wamasiwa dhalika alaysa kadhalik, na visivyokuwa hivyo ni sunna za vitendo. Famathala faqala mithlu kauni al-asabi madhmumatan mabsutatan mustaqbilan biha al-qibla inda al-ihrami. Mithlu kauni al-asabi, mfano kuwa vidole, madhmumatan ni vyenye kuwekwa pamoja, mabsutatan hali ya kuwa vimenyooshwa, mustakbilan biha alqibla, hali ya kuwa amevielekeza kibla, inda alihrami, wakati wa takbiratul ihrami, warruku'i, na wakati wa kwenda kwenye rukuu, warraf'i minhu, na wakati wa kunyanyuka kutoka katika rukuu. Yani kataja zile sehemu ambazo ni sunna kunyanyua mikono. Kwa wakati wa kunyanyua hivi vidole vinakuwa pamoja na havitakikani mtu kuvikunja, la, inabidi viwe vimenyooshwa na avielekeze upande wa kibla, na sio kufanya hivi au mtu akavikunja akafanya hivi, bali inabidi avinyooshe hivi na avielekeze kibla, yani haya matumbo yao ni yenye kuelekea kibla. Wa hattihima aqiba dhalika, na kushusha mikono yake baada ya kumaliza hayo, kushusha mikono. Lakini mtu anapokuwa anatoka katika rukuu, mtu anapotoka katika rukuu, Imamu Ahmad yeye amekhiarisha baina ya mtu kurudisha hii mikono na kuweka kifuani kama alivyokuwa kabla hajaenda katika rukuu, au akiamua na kuwa ni mwenye kuachia. Sasa mtu anapokuwa anatoka kwenye hii rukuu, inabidi aachie kwanza, kama ataamua kurudisha mikono ndo arudishe mikono, au atakapokuwa ameitoa hapa arudishe moja kwa moja katika kifua. Wallahu aalam. Masala si tunaelewa? Hey. Yani mtu anapokuwa anaswali, anapotoka katika rukuu na kurudi sehemu ambayo alikuwa kabla ya rukuu, ni Imam Ahmad anasema akitaka atarudisha viganja na kuweka sehemu ambayo vilikuwa kabla hajaenda katika rukuna, akitaka mikono yake atakuwa ni mwenye kuachia. Sasa atakapokuwa ameamua kurejesha sehemu ambayo mikono ilikuwa, sasa itakuwa kifuani au chini ya kitovu, inabidi aachie kwanza alafu arudishe, au akitoka hapa moja kwa moja atarudisha. Wallahu a'lam. Anasema wa qabdh al-yamini ala ku'i shimali, wa qabdh al-yamin ala ku'i ash-shimal, na kushika kwa kiganja cha mkono wa kulia kuu ya kiganja cha mkono wa kushoto. Alikuni hapo kwa akashika kwa kiganja chake cha mkono wa kulia kuu ya mkono wa kushoto. Waja'aluhuma tahta surratihi, na kuweka hivyo viganja viwili chini ya kitovu chake. Yani hii alqabdhu tumeshazungumza darasa za nyuma kuwa ni kitu ambacho kimethibiti katika hadithi sahihi alqabdhu. Lakini baada ya kuwa alqabdhu imepatikana, viganja anaviweka wapi? Yani ameshashika sasa, viganja anaviweka wapi? Anaviweka kifuani, anaviweka tumboni, au anaweka wapi? Sheikh anatuambia waja'aluhuma tahta surratihi, na kuviweka viganja vyake chini ya kitovu chake. Na kuweka viganja chini ya kitovu sio ukurafi, sio nini Sheikh? Hey, yani kuna baadhi ya watu wakiona mtu ameweka mikono yake chini ya kitovu wanasema yani huyu bwana huyu ni khurafi. Wanasema huyu bwana huyu si mtu wa sunna. Lakini nadhani yaliyotufikisha hapo ni uanswari sunna ambao watu walikuwa nao kabla. Ama haya masala kwamba mtu anaweka wapi viganja vyake, wenyewe wanasema hakuna hadithi sahihi ambayo imekuja na kuainisha sehemu ya kuweka, isipokuwa zile hadithi ambazo zimekuja kuweka juu ya kifua, hata kama ni dhaifu, lakini zinafikia daraja za kuwa hasan li ghairi, kama vile ambao wanavyosema Shafi'ia. Wa ila hadithi sahihi kama hadithi sahihi la. Hanabila wao wanafanyia kazi kauli ya Ali, ambao pia watu wa hadithi wameitia illa, ambao anasema mina sunna wad'u al-yamini ala al-yusra tahta surra, ni katika sunna kuweka kiganja cha kulia juu ya kiganja.